WanawakeLive imedhaminiwa na Royco.
Royco Mchuzi Mix imekaushwa kiasili juani kwa ladha tamu zaidi ya nyama.
Wanawake, wanawake, Wanawake Live ni nguvu ya mwanamke. Wanawake Live ni kwa kila mwanamke. Oh. Wanawake Live, live, live. Wanawake Live. Oh.
Naitwa Peter, mpishi mkuu wa Royco. Unataka kujua njia ya kupika mchuzi wa nyama mtamu zaidi? Mimi huzingatia kuchagua viungo bora tu vya asili na visaga ili kutengeneza mchanganyiko maalumu wa Royco Mchuzi Mix kwa ladha tamu zaidi ya nyama. Na sasa ijaribu ujionee tofauti.
Mashallah. Nishafika mie.
Royco Mchuzi Mix imekaushwa kiasili juani kwa ladha tamu zaidi ya nyama.
Ni WanawakeLive, kipindi bora cha wanawake Tanzania ambacho kinaangazia masuala mbalimbali yanayohusu maendeleo ya wanawake, changamoto za wanawake na kuhakikisha wanawake na wasichana wanaishi kwa usawa katika jamii, wanapata huduma muhimu, wanapata haki zao na wanafikia kilele cha mafanikio. Kumbuka, WanawakeLive inaletwa kwenu kwa udhamini mkubwa kabisa wa Royco Mchuzi Mix ambao wanatuambia ukiongeza pakti moja basi unapata ladha tamu zaidi ya. Kwa hiyo karibuni sana tuweze kuenjoy WanawakeLive.
WanawakeLive.
Tunafahamu wanawake wengi wanapitia changamoto mbalimbali na wanasema changamoto za wanawake zinafanana. Uwe ni mwanamke msomi, uwe hujasoma, uwe ni mwanamke tajiri, uwe maskini, uwe mweupe, uwe mweusi, uwe mfupi, uwe mrefu, changamoto zetu zinafanana. Leo tunaye mwanamke ambaye amekuwa mwanaharakati kwa muda mrefu katika jamii yetu na sasa amejikita katika ujasiriamali. Lakini licha ya kuwa mwanaharakati na mjasiriamali, amewahi kupitia changamoto nyingi zikiwepo za ukatili wa kijinsia. Lakini pia ni mwanamke ambaye alianza sifuri na sasa jina lake ni kubwa katika jamii yetu. Mambo vipi Dida?
Safi Joy, habari za kwako?
Salama kabisa, hongera sana kwa harakati, maendeleo.
Asante sana, karibu Mwanza.
Nimekaribia. Kama nilivyosema, tuko na sehemu yetu ambayo ni ya masuperwoman, wanawake waliopambana ambao wamevuka changamoto mbalimbali. Lengo ni kumtia moyo yule ambaye leo anapambana na maisha. Hebu kwa ufupi kabisa uweze kujitambulisha kabla hatujaenda kwenye changamoto za wanawake ambazo zinafanana.
Asante Joyce. Kwa majina naitwa Hadija Liganga, lakini jina ambalo linanipa ugali sasa ni Dida Vitengewea. Mimi ni mkurugenzi mtendaji wa Dida Vitengewea, ambaye ina Dida Vitengewea sehemu ya ushonaji, lakini Dida Vitengewea Foundation kwa maana ya utetezi wa wanawake na haki za watoto wa kike kwa ujumla.
Hadija Liganga ni mkereketwa wa haki za wanawake na wasichana. Tunapozungumzia masuala ya ukatili wa kijinsia, je, Hadija anawasaidiaje wanawake na wasichana wanaopitia ukatili?
Ambayo tukiongelea unyanyasaji wa kijinsia Joyce, tunaangalia ukatili kwa engo nne zile za uchumi, kingono, kihisia na kimwili ambazo tumekuwa tukizizoea, na hizi zinabeba changamoto zingine zote za wanawake. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa wanawake wakiniambia kwa mfano mwanamke ana changamoto iwe ya kimahusiano, naweza nikaiongelea na tukaweza kutatua endapo tu mwanamke huyo atakuwa amua kuwa wazi. Kwa sababu tukiangalia je, changamoto kubwa kwa sisi wanaharakati ni kwamba watu wengi kwa jamii kuwa wazi ni kitu ambacho kinaonekana kama ni mtu wa ajabu.
Kama ambavyo hakuna kazi isiyokuwa na changamoto, kwa upande wa Hadija Liganga kama mwanaharakati wa kutetea haki za wanawake na wasichana, amekuwa anakabiliwa na changamoto zipi pindi anapokuwa kwenye shughuli zake akitekeleza majukumu yake?
Kuna mtu aliniuliza, tumeona takwimu za talaka zimeongezeka, hauoni wanaharakati ndio mnaofanya talaka ziongezeke? Nikamwambia kuna mawili. Inawezekana takwimu za talaka zinaongezeka kwa sababu watu wameanza kutambua haki zao, wanaenda kudai haki zao. Kwenye kudai kuna mawili: anayedaiwa haki anajua alichokuwa anakifanya kama ni makosa, au inawezekana alikuwa hajui kama ni kosa. Kwa hiyo mwanamke kwa sababu kaelimika, kaamua kudai haki yake.
Bi Hadija Liganga, licha ya kuwa mwanaharakati mahiri na mkereketo wa masuala ya haki za wanawake na wasichana, hakusita kuweka wazi ya kwamba hata yeye amewahi kukumbana na vitendo vya ukatili wa kijinsia.
Speaking about kipigo, ameshapigwa. Speaking about usaliti wa aina yote ishafanyiwa. Speaking about usiassociate na watu wengi, shapitiani hadi marafiki. Ni nani? Huyu nani? Rafiki yako imekuwaje? Na vitu kama hivyo. Lakini kuna kipindi unasema atabadilika. Kuna ile imani kama watu wanavyosema wanawake wana huruma, atabadilika kesho, kesho kutwa, mtondogoo. Huyu mtu abadiliki. Wewe tu ndo unaendelea kujiwekea imani. Ni sana kusubiria kochi limekaa pale litahama.
Nitasogea.
Halihami, litabaki hiyo pale pale. Isiweza unyanyuke ulihamishe au uamue kuhama eneo ambalo lipo utaliona wewe. Kwa hiyo ilifika hatua ambayo ndio tunasema mwanamke akichoka huwa asemi je.
Haombi tena, haombagi tena ushauri. Ukiona mtu anaomba ushauri, jua huyo bado.
Naomba ushauri. Bado, yani bado. Samahani, najua hii italeta changamoto, lakini mwanamke akichoka haombi ushauri. Anayeomba ushauri bado anapataka pale alipo.
Kwa upande wa kujikwamua kiuchumi, kwa sasa Hadija Liganga ni mjasiriamali wa nguvu, ni superwoman, ni mjasiriamali wa mfano, licha ya changamoto nyingi alizokumbana nazo zikiwemo za vitendo vya ukatili wa kijinsia. Kwa sasa anazungumziaje uwezekano wa mwanamke kuanzia sifuri au kuanzia chini na kuweza kufanikiwa? Je, inawezekana?
Inawezekana Joy. Naamini uzuri mimi na wewe tumefahamiana kabla ya kuwepo kwa Dida Vitenge Wear. Kwa hiyo hata hii nafasi ingekupa uiongelee wewe ungeweza kuongelea. Wakati tunafahamiana ukawa unasema Hadija, hebu usirizike na kazi moja ulionayo. Fikiria hata kuanzisha biashara ambayo leo unatetea haki za wanawake lakini uwe na kitu cha ziada. Na wakati nafikiria kufanya huku sikuwa na mtaji mkubwa. Unakumbuka uzuri wake umekuwa ni mtu ambaye unaona hatua ambazo tunapiga. Kwa hiyo nilianza na mashine moja tu, lakini naamini leo watu wataona kwamba nilianza na mashine zile za kawaida za mafundi cherehani, lakini sasa hivi nina heavy duty machines ambazo ni mashine kubwa za viwandani. Kwa hiyo naona mafanikio ambayo nayaona, lakini pia nilianza kwa kuuzia mimi vitenge kwenye gari. Napeleka kila ninapoenda kuongea na wanawake, nilikuwa natumia hiyo fursa kama sehemu yangu ya soko. Kwa hiyo nikaona jinsi gani ambavyo wanawake kutoka kwenye kuuziwa vitenge wanataka kushona, nikatumia ile fursa. Na leo hii sasa ukiongelea kwa kanda ya ziwa, sio kama najisifia, lakini kwa kanda ya ziwa ukimwambia mtu anataka kazi ya uhakika, atakwambia nenda kwa Dida Vitenge Wear.
Bi Hadija Liganga anasisitiza ya kwamba fursa ni nyingi sana, kazi zipo nyingi sana ukiamua kujituma, lakini anatoa angalizo kwa wewe mwanamke ambaye unataka sasa kujikwamua kimaisha.
Hakuna mafanikio ya haraka. Usiseme nitaanza leo, nitasimama, nitakuwa kama Joyce Kiria. Yaani huyu Joyce Kiria unayemuona amehaswa mpaka kutengeneza brand ya Joyce Kiria ambaye leo hii unamuona na unatamania uwe sehemu ya WanawakeLive. Ndivyo ilivyo hata kwa Dida Vitenge Wear. Tulikoanzia sipo, tulipo na sipo ambapo tunategemea kuelekea. Kwa hiyo kikubwa ambacho nawaambia wanawake, haswa haswa kwa wale wanawake ambao tunasema mwanamke piga kazi, hakikisha kwamba kwa kidogo ulichonacho anza kukiheshimu, wekeza. Hakuna biashara ndogo. Tunachotaka tu tunaanza kidogo, tunakuwa na ndoto kubwa.
Naamini kipo kitu ambacho umejifunza kama nilivyokuahidi, kutoka kwa Superwoman, le Superwoman, le Super Madam, the boss lady kabisa huyu kutoka kule kanda ya Ziwa, dada yetu Hadija Liganga maarufu kama Dida Vitenge Wear, na ni mkurugenzi wa Dida Vitenge Wear na Dida Vitenge Wear Foundation.
WanawakeLive.
Naitwa Peter, mpishi mkuu wa Royco. Unataka kujua njia ya kupika mchuzi wa nyama mtamu zaidi? Mimi huzingatia kuchagua viungo bora tu vya asili na visaga ili kutengeneza mchanganyiko maalumu wa Royco Mchuzi Mix kwa ladha tamu zaidi ya nyama. Na sasa ijaribu ujionee tofauti.
Mashallah. Nishafika mie.
Royco Mchuzi Mix imekaushwa kiasili juani kwa ladha tamu zaidi ya nyama.
Unaitazama Wanawake Live, kipindi bora cha wanawake Tanzania, jukwaa la wanawake Tanzania. Kazi yetu kubwa ni kuona maendeleo ya wanawake Tanzania na kupinga vitendo vyote vya ukatili na unyanyasaji katika jamii yetu na wanawake kupata haki zao. Kwa hivi sasa tunatimiza miaka 10 mwaka huu 2019, na kampeni yetu kubwa ni kampeni ambayo tunasema kauli mbiu ni tumethubutu, tumeweza, tunasonga mbele, tukiwa tunashirikiana kwa karibu kabisa na serikali kwa sababu wao ndio wadau wetu wakubwa. Tungependa kuona ni kwa namna gani au ni jitihada gani serikali inafanya ili kumuondolea mwanamke changamoto mbalimbali za uwezeshaji kiuchumi, za afya ya mama na mtoto, maji, elimu hasa ya mtoto wa kike. Tungependa kuona serikali inafanya jitihada gani. Katika kampeni yetu ya miaka 10 ya Wanawake Live tuliyofanya katika wilaya ya Mkuranga, tulikuwa na vipengele mbalimbali. Kwanza kabisa ilikuwa ni gulio la wajasiriamali, ambapo tulipita katika bidhaa zao kwa ajili ya kuona na kusikia changamoto zao ili serikali iweze kusikia na kutoa majibu au kushughulikia changamoto zao. Hawa ni baadhi ya wajasiriamali ambao waliweza kuzungumza baada ya kupita katika meza zao.
Changamoto kwa kweli kwetu sisi Shalom Group ni masoko. Masoko bado hatujapata masoko ya kujitosheleza. Pia ni vifungashio hivi tunavyofungashia sabuni hizi za usafi, kwa kweli bei yake iko juu sana. Kwa hiyo kwetu ni changamoto kubwa.
Yaani tunamshukuru Mungu kwa sababu tulikuwa hatujulikani, lakini halmashauri yetu, afisa wetu maendeleo wilaya hajatuacha. Tumepata mkopo mwaka huu na biashara yetu tumeitanua, imekuwa ni kubwa zaidi, tumejulikana sehemu nyingi, tunatembea yaani mpaka huko sijui Kibaha mikoani huko tunatembea kwa ajili ya halmashauri yetu, imetuwezesha kiasi kikubwa, tunashukuru. Ya Mkuranga iko juu kwa kweli, tunashukuru.
Sisi ni watengenezaji wazuri kwa wilaya ya Mkuranga wa achari ya karoti. Pia tunapata wateja mbalimbali. Tunasapotiwa sana na halmashauri ya Mkuranga, kuanzia maafisa maendeleo wa kata, afisa maendeleo huyu wa wilaya. Tuliweshapewa mkopo wa milioni 2 tumerejesha. Tuko kwenye maombi ya mkopo wa milioni 15. Tumeshaandika barua imeenda. Wanatujua. Hata dada Joyce leo nilivyosikia unakuja nikapenda sana. Nataka pia yani ni tuungane na wewe pia, kwa sababu tuna ndoto nyingi na tuna vitu vingi tunavyovifanya.
Changamoto tulizokuwepo nazo ni masoko na vifungashio.
Anayejisaidia ni rahisi kusaidiwa. Karibuni sana. Tunajua tatizo la soko na changamoto ya soko ni maeneo mengi, tutaambiwa hivyo, lakini soko tuanze nalo la sisi wenyewe watu wa Mkuranga kushirikiana, kuuziana na kununiana biashara zilizopo ndani. Na wewe njoeni, bado zile za awamu hii ya mwaka huu milioni 400 tumeambiwa tutoe mwaka huu kabla ya kuisha mwezi wa 6.
Tunatengeneza vyungu na majiko. Kwa hiyo changamoto zetu ambao tunazoshindwa sasa hivi kwamba kazi za ufinyanzi ni ngumu, kwenye majiko tuliomba tupate mashine. Tunaishukuru halmashauri ilitukopesha awamu ya kwanza tulikopa 500,000 tukazirudisha. Awamu ya pili wametukopesha milioni 1 bado hatujamaliza kurudisha. Na tukirudisha tunaomba tena, tutaomba milioni 10 ili tuendelee na biashara zetu. Kwa hiyo tunatengeneza sabuni, tunafunyanga vyungu.
Soko ni changamoto kubwa kwa sababu utengenezaji wa hivi vitu tumekuwa ni wengi mno.
Biashara tunaposema ni matangazo, ni pamoja na vile wewe unavyoitengeneza sura ya biashara yako kwa nje. Kwa hiyo ile swala ingia ndani uonje inakuja baadaye. Sasa mimi niwaombeni muje kwa Mama Kampa, tulishaongea naye, yuko tayari pia kuwafundisheni namna bora ya kuweza kufanya vifungashio vya vitu hivi.
Baada ya zoezi la kupitia bidhaa za wajasiriamali na hatimaye serikali kusikia changamoto mbalimbali za wajasiriamali na kuzitolea majibu, ulifika wasaa wa kusikia kuhusiana na huduma mbalimbali ambazo ziko katika jamii zao, huduma za maji, afya mama na mtoto, elimu na huduma mbalimbali. Wakina mama nao waliweza kutoa sauti zao kuhusiana na jitihada za serikali ya awamu ya 5 ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli.
Kwa kweli mimi nashukuru Mungu, serikali yetu ya sasa hivi imetusaidia katika eneo letu la Picha Ndege. Tuna maji, tumechimbiwa visima, Tulikuwa kweli tuna shida ya maji, tulikuwa tunategemea maji kwa mtu mmoja tu ambaye ni Muhindi, lakini sasa hivi wametuboreshea, wametuchimbia kisima, tuna bomba na pia tuna bomba liko hapo katikati ya picha ndege hapo kunakoitwa Magogo. Kwa kweli kila sehemu ya hapa kwetu kitongoji chetu kina maji. Tunashukuru serikali ya sasa hivi. Asante.
Nami kwa jina naitwa Amina Thomas Mshamu, ni mkazi wa Kamegele katika kata ya Vikindu, wilaya ya Mkuranga. Kwa upande wangu kwa kweli naishukuru sana serikali ya awamu ya tano. Kuna vitu ambavyo vilikuwa haviwezekani, lakini leo tumeona vimewezekana chini ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli. Kwa mfano swala la elimu. Elimu zamani ilikuwa mtoto wako ili apate ufaulu, maana yake nisizungumzie tu Kamegele kwangu ambako nakaa, ni Tanzania nzima kwa ujumla. Ili mtoto wako apate ufaulu ni lazima arudi tuition ili akapata masomo ya ziada kwa mzazi kulipia. Lakini baada ya kuja rais wetu akasema mimi sihitaji kuona masuala ya tuition, nataka walimu mwajibike kwa kuwafundisha wanafunzi na wapate ufaulu. Tumeona sasa hivi walimu wanawajibika kwa 100% na ufaulu wa watoto wetu umekuwa mzuri. Kwa hiyo kwa nafasi hii ya elimu mimi nimpongeze Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amesimama vizuri na walimu wamesimama katika kila mtu pale ambapo anajua hapa lazima niwajibike. Sio kama zamani mwalimu anakwenda shuleni ana relax, ana chati, muda ukifika mwanafunzi nenda, mwisho wa mwezi ukifika yuko dirishani anachukua mshahara wake. Kwa hiyo kwa hili ndugu zangu wa Tanzania, lazima tuziunge juhudi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusu elimu.
Tunashukuru kwa kweli kwa serikali hii ya awamu ya tano kwa swala la maji pale Kamegele. Tunashukuru Mungu tumechimbiwa visima. Kwa wamama tunashukuru na tumetua ndoo, tumetuliwa ndoo kichwani, kwa kweli maji hatuna shida.
Tunashukuru katika awamu hii ya tano tumepata umeme, isipokuwa changamoto yetu bado zahanati. Zahanati tunapata shida mbali kutoka Kazole mpaka kuja Vikindu, na barabara zetu sio nzuri. Hilo tu.
Tuna umeme sehemu chache. Tunaipongeza awamu ya tano kwa hatua hiyo. Lakini cha pili, tunaipongeza awamu ya tano, tulikuwa na shida ya daraja. Mwaka jana tulikuwa tunavuka, wamama tulikuwa tunapata shida, tunavuka umevua nguo, lakini kwa sasa hivi awamu ya tano tunaipongeza kwa kweli, tuna daraja ambalo tunapita vizuri.
Katika kampeni yetu ya miaka 10 ya WanawakeLive, tulikuwa sambamba na Royco Mchuzi Mix ambao walitoa elimu ya matumizi sahihi ya kiungo cha Royco Mchuzi Mix, na elimu kubwa kabisa iliweza kutolewa, na hapa ni moja kati ya faida za kutumia Royco Mchuzi Mix.
Royco ina faida kubwa nne. Faida ya kwanza ya kutumia Royco ni muonekano mzuri wa chakula chako. Tutashuhudia hapa na ndio sababu tunapika. Kumbuka sisi nilikuwa nikionyesha kati vikiendelea vingine, wa mbele mlikuwa mkiwa mkionyesha nyanya na vitunguu. Sufuria zile mbili zimepikwa nyama ya ng'ombe. Nyama ya ng'ombe. Tumetumia kibakuli kimoja na nusu, kimoja na nusu, kwa maana ya vitunguu kimoja na nusu, ya nyanya kimoja na nusu. Nyanya ni nyanya 5 kwa vitunguu 3 kwenye nyama kilo 10. Sawa kina mama, nataka muone nguvu ya Royco kwenye chakula chako. Mmeelewa hapo jamani? Kwa faida ya kwanza ni muonekano mzuri wa chakula chako. Lakini faida ya pili ni uzito. Uzito unatokana na kiungo cha binzari, nyanya, kitunguu maji ndani ya mchanganyiko wa Royco. Tuko pamoja? Faida ya tatu ni harufu. Harufu inatokana na nini? Faida ya nne ni ladha tamu mdomoni. Kwamba baada sasa ya kupika chakula chako, baada ya ule mchanganyiko wote, ndio unakwenda kufanya nini? Kula. Na ndio sababu tuko na nyama pale na vibakuli. Wale ambao hawako kwenye somo watakwenda kufanya nini? Kuonja kwa niaba ya wenzetu, si ndio kina mama? Hizo ndizo faida kubwa nne.
Yote 9, 10 ni kuona kama sasa malengo ya gulio hili la wajasiriamali kupitia kampeni ya miaka 10 ya WanawakeLive inayokwenda sambamba na kauli mbiu ya tumethubutu, tumeweza na tunasonga mbele. Je, yamefikiwa kwa kiasi gani? Hawa ni baadhi ya washiriki.
Nimefurahishwa na hii fursa au tuseme hili gulio la wanawake. Mimi kama mjasiriamali nimefurahishwa kwa sababu nimefanya biashara. Nilikuja na pilipili kama 100, sasa hivi nina kama 30. La kwanza.
Alafu la pili, nimepata kujuana na wanavikundi mbalimbali, nimeweza kumjua mkurugenzi wa WanawakeLive, tumeongea naye, ametufundisha, ameongea. Pia tumepata fursa ya kujua baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa sivijui. Jambo la pili, nimefurahishwa na afisa maendeleo wa wilaya la kufafanua kuhusu swala la mikopo, kwa sababu watu wengi walikuwa wanajua kwamba mikopo huwa inatolewa tu hivi, lakini mikopo wametuasa kwamba tuunde vikundi.
Nimejifunza mambo mengi, nimejifunza namna wenzangu wanavyofanya biashara, lakini tofauti na hapo tumekuja na sabuni ambazo tunatengeneza sisi Shalom Group, sabuni za asali, za mwarobaini, sabuni za maji, za kuoshea vyombo, za kunawia mikono, za chooni. Tunashukuru Mungu kwamba kutokana na soko hili au mkusanyiko wa WanawakeLive tumeuza, tumekuja na bidhaa zetu na tumeuza, ambazo zimebaki ni chache sana. Tunashukuru sana.
Kwa kweli mimi nimepata faida kubwa sana katika mkusanyiko huu wa leo. Kwanza nimeweza kuuza biashara yangu, lakini pia nimeweza kutangaza biashara yangu kwa sehemu kubwa sana kwa wanawake wote wa wilaya ya Mkuranga. Lakini pamoja na hayo, jukwaa hili limenipa mawazo tofauti kidogo. Nilipofika hapa nilikuwa na mawazo yangu binafsi, lakini kadri nilipozidi kuendelea kusikiliza jinsi wanavyotuelekeza viongozi wetu na kukutana na watu mbalimbali, kitu ambacho nimejifunza kwanza, moja, nimepata mawazo tofauti.
Tunashukuru sana tunashukuru WanawakeLive kwa kutuwezesha leo. Tulikuja na bidhaa yetu ya pilipili, tumeuza. Kwa hiyo tunaomba ili gulio liendelee.
Nashukuru leo katika mkutano huu nimechukua biashara zangu, yani na biashara ya ufunyanzi, nimefanikiwa, nimeuza vyungu. Nashukuru leo nitapata futari, nitapata daku. Kwa hiyo nazidi kwamba kushukuru na nisinikose tena mikutano mingine, iwe tunakuja kukutana hapa, niendelee na biashara zangu, na kama kuna msaada wowote ambao wa kuweza kunisaidia zaidi sana, tunapenda tupate mashine ili tufunyange kwa ufanisi zaidi.
Kwa majina naitwa Asna Mohamed Chimpele, ni mwenyekiti wa jukwaa la wanawake la kata ya Vikindu. Nimesimama hapa ili kutoa shukrani kwa ugeni wetu ambao tumeupata siku ya leo. Kwa kweli kama mwenyekiti wa jukwaa la kata ya Vikindu nimefarijika kwa ugeni wa WanawakeLive, kwa sababu hata wanawake wenyewe wa Vikindu wamepata kubadilishana mawazo na wanawake wenzao wa sehemu mbalimbali.
WanawakeLive.
Naitwa Peter, mpishi mkuu wa Royco. Unataka kujua njia ya kupika mchuzi wa nyama mtamu zaidi? Mimi huzingatia kuchagua viungo bora tu vya asili na visaga ili kutengeneza mchanganyiko maalumu wa Royco Mchuzi Mix kwa ladha tamu zaidi ya nyama. Na sasa ijaribu ujionee tofauti.
Mashallah. Nishafika mie.
Royco Mchuzi Mix imekaushwa kiasili juani kwa ladha tamu zaidi ya nyama.
Hii ni WanawakeLive na kipengele chetu cha muhimu kabisa hasa kwa wasichana ambao hawako mashuleni na wako katika mazingira magumu ni kipengele cha Wadada Center, ambapo tunaamini kabisa wasichana wetu wanapaswa kujengea uwezo ili waweze kujitambua, ili waweze kuweka malengo yao mapema, wasiumbishwe na masuala ya mtaani, wasiingie kwenye magrupu mabaya, wasijiingize kwenye biashara ya ngono, wasijiingize kwenye kuolewa mapema, mimba za mapema. Kikubwa ili wasiweze kufika kote huko ni kuwajenga mapema, waweze kujua ndoto zao, waweze kuzifuatilia. Na wasichana wenyewe, ujumbe wangu kwenu ni kwamba usichague kazi. Methali wewe uko katika mazingira magumu na kuna kazi ambazo zinaweza kukusaidia kama kazi za nyumbani, kazi za ujasiriamali. Focus kwenye kazi, achana na mambo ya vijana vijana kipindi ambacho bado hujajipanga. Kuna wengi ambao mnakuwa tu mko mnaogopa kufanya kazi za, mnaona aibu kufanya kazi za nyumbani au za ujasiriamali. Unajiona sister du, unajiona wewe ni msichana mrembo, hautaishi kwa urembo wako. Sana sana utachezewa, utaishia hapo una mimba, utaishia hapo umepata maradhi, utaishia hapo una mbele wala nyuma. Lakini ukijenga malengo yako, ukafanya kazi yako, hata kama ni kazi ya ndani ambayo wanaidharau, lakini ukaiheshimu, lazima utafika mbali.
Kwa hiyo nawakaribisha sana wasichana wote ambao mnataka kwenda kufika mbali, kufika malengo. Mimi ni dada yenu, nimepita kwenye kazi za nyumbani, wala sioni aibu na nitasema hivyo milele kwa sababu huo ndio ukweli, na hiyo kazi ndio imenifikisha mimi mahali nilipo. Ukifanya kazi yako kwa bidii, ukaiheshimu, ukajiheshimu, ukajenga malengo yako, au yani wewe utafika juu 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 zaidi. Mimi bado nazidi kusonga mbele. Hivyo nawakaribisha, msiogope, wala mtu asikubabaishe, wala mtu asikwambie chochote. Wewe angalia unataka kuwa nani, unataka kufika wapi, anza na kile kidogo kilichopo, mwisho utafika malengo yako. Sasa pia niwashukuru sana Royco Mchuzi Mix kwa sababu kwa wasichana ambao wanaenda kufanya kazi za nyumbani, moja ya jukumu lao kubwa kabisa ni kupika. Na wasichana wengi kupika chakula kitamu ni mgogoro. Ndio maana sisi tunasema tunawafundisha kwanza basic ya kazi za nyumbani, alafu ndio tunawaruhusu mnaenda kufanya kazi za nyumbani. Sasa Royco Mchuzi Mix wametuongezea nguvu katika darasa letu la Dada Center na kuwafundisha jinsi ya kupika chakula chenye ladha kitamu, chenye harufu nzuri, chenye rangi nzuri, kwa kutumia Royco Mchuzi Mix ambayo watu wengi huwa hawajui kuitumia kwa usahihi.
Naitwa Anna, nitakuwepo na Lilian. Mimi nitakuelimisha juu ya matumizi sahihi ya Royco, jinsi ya kupika na Royco, na Royco unaitumia wakati gani, Royco inatengenezwa na nini, na Royco yenyewe ni nini. Sawa? Sakati mpishi wetu anaendelea, kabla sijakujuza faida za kutumia Royco na kukujuza Royco inatumikaje kwenye chakula, ataweka nyama. Mara nyingi watu wengi huwa wakati ameshakaanga kitunguu na nyanya ndio anakwenda kuweka Royco. Sasa pale si njia sahihi, kwa sababu ukishaikaanga hivyo ina maana utapoteza zile faida kama harufu nzuri, muonekano mzuri wa rangi, ladha ya chakula chako na uzito wa mchuzi. Kwa nini tumesema Royco ina faida kubwa nne? Faida kubwa ya kwanza ni hiyo harufu nzuri.
Kwa udhamini mkubwa kabisa wa Royco Mchuzi Mix, mimi naitwa Joyce Kiria the Superwoman. Thank you so much.
Wanawake Live imedhaminiwa na Royco.
Naitwa Peter, mpishi mkuu wa Royco. Unataka kujua njia ya kupika mchuzi wa nyama mtamu zaidi? Mimi huzingatia kuchagua viungo bora tu vya asili na visaga ili kutengeneza mchanganyiko maalumu wa Royco Mchuzi Mix kwa ladha tamu zaidi ya nyama. Na sasa ijaribu ujionee tofauti.
Mashallah. Nishafika mie.
Royco Mchuzi Mix imekaushwa kiasili juani kwa ladha tamu zaidi ya nyama.